Lipo mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati. Jengo hili lilianza kujengwa mnamo mwaka 2010 chini ya mkandarasi aitwaye Stans Technic and Civil Engineering chini ya mhandisi mshauri Ardhi University. Mkataba wa ujenzi wa jengo la kamanda uliingiwa kati ya Wizara ya Mambo ya Ndani na Stans Technic and Civil Engineering ambapo ulikuwa na thamani ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 581.3. Mshauri elekezi Ardhi University mkataba wake haukukamilika hadi mradi wa uliposimama. Mpaka sasa jengo hili lilipofikia limethaminishwa na Quantity Surveyor Idi Msangi pamoja na Quantity Surveyor Masiva Rajabu na aliyetarajiwa kuwa mshauri elekezi Ardhi University na kuandaa notion final account yenye thamani ya shilingi milioni 121, ambapo thamani ya jengo hili ilipitishwa na pande zote mbili kufikia tarehe 20 mwezi wa 9 2021. Mkandarasi wa jengo la polisi mkoa wa Manyara mpaka sasa ameshalipwa malipo ya awali advance payment kwa interim certificate namba 1 kiasi cha shilingi milioni 58.1 tarehe 1 mwezi wa kwanza 2011. Hivyo mpaka sasa mkandarasi anadai kiasi cha shilingi milioni 62.8 kwa ajili ya kuvunja mkataba ili jengo liweze kuendelea kujengwa kwa mfumo wa force account. Deni hili lilishawasilishwa makao makuu ya Jeshi la Polisi kwa taratibu za malipo. Mradi wa jengo hili ulisimama mwaka 2012 kwa changamoto ya ukosefu wa fedha. Tunatarajia jengo hili litakamilika hali ya fedha kwa bajeti ya maendeleo ya Jeshi la Polisi itakapokamilika.
Ziara hii na Mheshimiwa mbunge wa Babati mjini ambaye pia ni naibu wetu waziri wa michezo, utamaduni, sanaa, Mheshimiwa Pauline Gekul. Kwanza nichukue fursa hii kukushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kuwa pamoja na mimi, lakini kuja kwako kunadhihirishia commitment yako na mapenzi yako ya dhati juu ya vyombo vya usalama vilivyopo katika jimbo lako, juu ya changamoto zilizojitokeza, lakini na hapa na penyewe vile vile chini ya mipango ambayo ipo ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha mazingira ya kazi kwa askari wetu, na hili na lenyewe tutaliingiza katika hatua za utekelezaji. Kama mmesikia ni maelekezo ambayo nimetoa tayari juu ya maandalizi ya shughuli hiyo ya kuweza kuhakikisha jengo hili la makao makuu ya RPC ya polisi ya mkoa wa Manyara na lenyewe linaanza kujengwa na linakamilika vile vile. Kwa hiyo niliona ni kushukuru, lakini pia nikupe nafasi ili uweze nawe kusema lolote.
Mheshimiwa Waziri, mimi la kwanza ni shukrani. Ndugu zangu, nimshukuru Mheshimiwa Waziri wetu wa mambo ya ndani, kaka yangu Masauni. Ametupa heshima kubwa sana wanababati kutenga muda wake. Mnafahamu bunge linaendelea, lakini akasema ninakwenda Manyara kwenda kuangalia maendeleo katika mkoa huu kwa majeshi yetu. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru. Kazi hii ambayo umeifanya inatufariji sisi wana Manyara kwa kuwa mkoa wetu umeanza muda mrefu sana na majeshi yetu haya bado majengo yao hayajakamilika. Mimi nakushukuru kwa kuwa hata ile tu kuja mahali hapa tayari umeonyesha ni utayari. Lakini pia hatua ambazo umezichukua kwa ajili ya upande wa uhamiaji pia naomba nikushukuru sana, naamini hizo hatua zitasaidia lile jengo litakamilika. Kwa hili la RPC pamoja na jeshi letu la polisi, Mheshimiwa Waziri, nikushukuru kwa commitment yako kwamba uko tayari sasa kutusaidia. Kwa kweli sisi tunapokea kwa moyo wa shukrani kwa kuwa majeshi yetu haya Mheshimiwa Waziri ndio yanatusaidia muda wote, yako na wananchi, yanalinda ulinzi na usalama wa mkoa wetu, na polisi wetu wa mkoa kutokuwa na jengo muda mrefu kwa kweli limekuwa likitupa wakati mgumu, lakini tuna imani na wewe kufika tu, tunaamini kwamba wakati wa bajeti tutatukumbuka. Na ndugu zangu wana Manyara, tuvute subira na fahamu vipaumbele vya serikali.
Vipo, lakini kwa kweli waziri kuja mahali hapa ametuthamini. Mheshimiwa Waziri, tuna imani na wewe, tuendelee kupa ushirikiano na ninaamini katika bajeti hii mambo yatakuwa mazuri, na kwa kuwa jeshi hili limekuwa likitupa ushirikiano, mimi kama mbunge wa jimbo, majeshi haya yote wako katika jimbo hili, Mheshimiwa Waziri, wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana majeshi yetu. Kwa hiyo furaha yao ni furaha yangu.